Imetuada, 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 dunia imetuada, imetuada.
Bwana, mimi nikwambia kitu kimoja tu. Nilikwambia kuna mpuzi ambaye tumwandikie barua.
Ili ya kuwa. Sawa sawa sawa.
Huyu hapa.
Samahani, mimi sio mpuuzi. Nimekuomba msaada, umenipigia simu, umeniambia bwana wewe njoo, nimepata wazo la msaada. Umenileta kwa huyu sheikh, unaanza kunizalilisha, unaanza kuniambia mimi mpuuzi. Nina upuuzi gani mimi?
Ah, sawa, mwamba huyu hapa.
Kwanza nashukuru sana kwamba wagomba nao ndio wapata nao. Kwamba hapa pia kwamba inaashiria wazi kwamba hapa kuna kheri. Kwamba mmegombana na pia mmepatana hapa hapa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kingine pia labda ni washauri kwamba huyu anasema tuende kule kwenye hilo swala, anataka hiyo ndoa ivunjike au ndoa avunje. Labda nimuulize tu kwa nini ndoa ivunjike? Kizembe hivyo.
Yaani kiufupi mwanamke sijampenda, unashindwa kuelewa hapo vipi shekhe? Yaani yule mwanamke ulikuwa ni mchongo. Kwani si alikwambia huyu kwamba ulikuwa ni mchongo jamani?
Asikumwambia.
Sasa mimi ndo nakwambia ile ndoa ilikuwa sio ndoa sahihi, ndoa ya mchongo.
Sawa. Sasa kuna kitu kimoja ambacho labda tukifahamu kwamba ile barua imeandikwa na ndoa ni kheri. Kheri kama unavyoona swala la kufa. Yaani kufa haipaswi mtu acheleweshwe kwenye kuzikwa. Na pia hata ndoa pia kama mtu anataka kuoa au kuolewa ni chap kwa haraka. Aolewe ili mtu aende kufanya maisha yake mengine. Sasa kama mtu akiswala kwamba liishe, tuliharibu au ndoa tuivunje, si hapa. Sababu hii ni dhima kwa Allah, dhima kubwa sana na sana. Na isitoshe hii ndoa kumbe ni ya mchongo. Kama ndoa ni ya mchongo basi hata mimi pia nimehusika. Kwa maana mimi ndiye niliandika barua kwamba kama ni mchongo na mimi kama ni dhambi na mimi pia nimehusika wenyewe dhambi. Na mimi pia nahitaji dhambi hii initoke. Tuko wote jamani.
Tuko pamoja.
Sasa la msingi kama ni kuharibu hii dhima, kuisha hii dhima ya Allah, tuondoke sote hapa hadi kwa wahusika. Sababu wahusika kwamba ni wapo, tukaongee nao pale pale. Kama ni kuvunja pale pale tuongee nao hii dhima ivunjike.
Safi, safi shekhe.
Naam.
Nimekubali. Lengo langu na madhumuni ni kufika pale kwenda kumwambia yule mwanamke kwamba mimi simpendi, kwa sababu tunapoelekea nitaenda kumuoa kweli, kwa sababu ana maneno fulani hivi. Kwanza akikaa na kuelimisha mambo ya dini, alafu maneno yake laini, ukikaa wewe kama mwanamume ukulijali kabisa unaweza ukamtamani. Sio kama mbaya, hana ubaya huo. Mimi napenda wanawake weupe, lakini yule mweusi naona kama matamanio yameshaanza kuingia kwenye nafsi yangu. Sasa nikamwambia huyu bwana mkubwa, twende tukaiharibu ile ndoa isije katokea kweli. Lakini mwisho wa siku huyu bwana ndo analeta kwenye ushauri. Ushauri yenyewe ndo huo wa kunisaidia, ndo anakuja kukwambia wewe. Sasa wewe shekhi, najua umeisoma dini. Sawa?
Sawa.
Mimi naomba ile ndoa isiwepo. Sasa nani tena?
Hadi kwa wahusika wakuu ili tukaongee nao tuyamalize.
Halo.
Tuko wote lakini?
Mshenga wangu niko naye hapa. Nije naye? Aya sawa, nakuja hapo ukweni sasa hivi nakuja. Na kuna jambo nataka kuzungumza hapo hapo. Kuna jambo niko mimi mshenga pamoja na shekhe aliandika hiyo barua. Kuna jambo nakuja kuzungumza hapo hapo. Sawa. Usiniite mchumba basi. Sasa umesikia?
Naam shehe.
Shekhe. Ndio maana nikakupa big up kusema uko, nikakupa na saluti.
Naam.
Tutoke wewe shekhe na wewe mshenga, twende huko ukweni.
Naam. Sawa.
Naenda kuambia ukweli mbele ya mama mkwe na huyo mwanamke mwenyewe na ndugu zake wengine kama atakuwepo, nitawaambia jamani, hii ndoa ya mchongo, sina lengo la kuoa mie.
Sawa. Na mimi nisikizeni kidogo.
Sawa sawa.
Umeelewa bwana?
Ndio.
Leo nimeamka kidogo siko vizuri kwenye upande wangu wa tumbo. Sasa ninapopiga movement zikiwa nyingi mwenyewe naweza nikafanya mambo mengine hapa tofauti humu njiani, umeelewa?
Naam.
Mimi niwaombe tu. Nendeni mtubee.
Hapana. Hiyo si mazuri sababu tuko watatu. Tuko watatu wote hapa tunaondoka, kama ukiwa unaumwa utakuwa na nafuu tu, uwe nao nafuu ili bado ufike sehemu husika, maana wewe ndio mwenye dhima ya kwanza.
Sasa sikia. Mimi nina pikipiki. Ninachokifanya na kuichukua ile pikipiki, wewe utapanda kwenye pikipiki na shehe, mimi nitakuwa naendesha mpaka ukweni. Tunamaliza mambo yote unarudi, sawa?
Mimi huko siendi, nimesema siendi. Mimi kwa umri wangu siwezi kwenda kuaibika huko. Dharau sitaki mimi, unanielewa? Nisikilize basi. Kila mtu anatetea upande wake. Mimi ninavyoheshimika hapa sehemu zote na watu, si ndio?
Ndio.
Huko mimi sikwendi. Wewe mwamba na wewe.
Shehe, achana naye.
Kila la heri.
Naomba tushirikiane mimi na wewe twende ukweni tukalimalize hili jambo, nishikilie mkono.
Kila la heri mnapokwenda, kila la heri mnapokwenda. Umeongea kitu cha maana sana mwanangu, yani sikufichi, mimi niko pamoja na nyinyi.
Basi inshallah na mimi pia nijiandae tuondoke.
Basi haina shida, mimi nikachukua pikipiki.
Ah, sawa.
Changamkeni.
Lana, lana.
Mjomba, kuumwa ni ibada.
Mjomba, mimi nakufa. Nimemkosea Mwenyezi Mungu mimi. Nimefanya maovu. Nimewakaba watu. Nikawalisha kilazima aliyokuwa wamefunga. Nimeenda misikitini kuiba viatu. Nimewapiga watu mabogoa msikitini.
Mjomba bwana. Sawa. Mimi nikwambie kitu kimoja mjomba. Sawa. Wewe unaumwa tu afu kuumwa ni ibada. Unaelewa vizuri. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasamehe. Ukifanya tu toba ya kweli, Mwenyezi Mungu anakusamehe kwa kila kosa lako ulilofanya. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wa kusema hivyo mjomba.
Nimekashifu Uislamu. Na mwezi huu mtukufu wote watu wanafunga, mimi nawakaba na walisha kilazima.
Najua mjomba, lakini cha muhimu ni kuacha tu yale maasi na kufanya mema. Mjomba.
Na nini una nini we? Una nini una nini we?
Karibuni sana. Nimewaiteni hapa nia yangu, maana kuna taarifa ambazo nimezipata kutokana na mamangu alizidiwa tangia juzi, akawa hali yake sio nzuri, na hata hapo unavyomuona kauli yake, ila kuna maneno aliniambia nikakuiteni ili mradi mnithibitishie kama alichokiongea ni kweli au aliongea kwa mazumuni gani.
Maneno gani alikwambia? Mbona unatoka njia panda?
Maana yeye aliniambia kuwa kuna mchongo mmechonga wewe na yeye kwamba ili mniharibie mimi maisha yangu. Sasa sijajua aliongea vile kwa maana gani. Nahitaji uniambie alichokiongea ni cha kweli au la.
Swala hilo ni la kweli. Mimi nasanuka mwanangu. Nafasi ndio hii ajitokeze nyingine. Sasa umesikia? Sisi wenyewe, mimi na mshengangu mpuuzi mpenda kuku na huyu shehe, huyu ndo aliandika barua. Barua hii kaandika nikaleta kwako kwa wazazi wenu mpaka kwa kubali na vitu kama hivyo. Lakini ukweli kabisa tulipanga leo tukisanue, ila mshenga yeye muoga kaogopa kuja hapa ukweni, kakimbia. Alichoongea mama yako mgonjwa ni sahihi. Sasa sijajua mpaka kaongea, yani kalozoka kama kalishwa uchawi, sijui kitu gani sijui. Huyu mama yako ni mnafiki. Kalozoka mwenyewe. Kwa hiyo kama kulozoka mimi nalozoka hapa hapa. Mama yako alishawahi kuniita mimi tukakaa hapo kwenye kibeti. Sasa unaniambia ni muoe, alafu unaniambia nifanye kila ninachokiweza ili tu huyu binti asiwe anasoma Qur'ani wala asiwe anakumbuka kwenda msikitini. Mama, hiyo kazi ulionipa unanilipa shilingi ngapi?
Mimi nitakupa shilingi 70,000.
70,000.
Ndiyo.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Mimi naishi hapa mjini Kimission Town, sina shughuli yoyote. Mimi nitaifanya kazi yako na nitahakikisha nafanikiwa.
Nitashukuru kwa hilo.
Yote kaniambia yeye na akanipiga 75,000. Na mama yako huyo ndo akasababisha mpaka nimeachana na mpenzi wangu Hanifa. Hanifa leo hii anatembea na msukuma maji pale barabarani na kokoteni lake huyo jamaa chongo ndio moja imeweka namna hii. Kwa sababu ya kwako wewe. Anahisi moja kwa moja kweli mimi wewe nilikuwa na lengo thabiti la kukuoa. Kumbe maskini ya Mungu hapana. Kwa hiyo nimemkosa Hanifa, lakini pia nimeona leo niongee ukweli kabisa. Uelewe mama yako huyu mnafiki. Na huyu atakufa kiolo. Huyu pepo haipati hata kokobichi yake ya Mungu nakwambia. Huyu mama huyu.
Sasa Sumaiya, labda ambacho ukifahamu, lengo la kuja hapa sisi hapa, lengo letu kwamba ni kuyamaliza. Na hawa lengo lao yaishie kule kule nyumbani kwangu. Inakuwa na sisi hapana, si kweli. Hatuwezi jambo la kama ile la kheri likaishia nyumbani kwangu kwa mshenga. Ingawa mshenga mimi ni kivuli, sababu mimi ndo nileta ile barua. Sasa lengo ni kuyamaliza. Ndio sio ndugu yangu?
Ndio.
Sasa tukuja hapa lengo letu tuongee na mama na wewe pia tuyamalize.
Yaani kuyamaliza kwenyewe kule si nilikwambia nenda kama mbwai iwe mbwai. Lakini nishabadilisha mawazo. Yaani hapa kama mbwai sio mbwai. Hanifa nishamkosa. Huyu hapa kila nikimwangalia, kwanza ni mcha Mungu anayejua dini. Nimebadilisha maamuzi kaka. Naoa huyu. Na nitakapooa huyu, yule mshenga mpenda kuku asishughulike na jambo lolote, hata kama yeye kaita barua.
Ndio.
Kwa sababu barua umeandika wewe na mwenyewe kwanza una jasho lako kwenye ile barua. Utasimama wewe mpaka mwisho.
Sawa.
Siku nashikana naye mikono utakaa pembeni, utaniambia wewe tena semaga neno hili mimi nitaongea tu kila kitu. Sawa eh? Na kuoa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Je, unataka kweli kunioa au tu ndo una nia ile ya kutaka kuniharibia maisha yangu?
Siwezi kuharibu maisha yako mie. Umeelewa? Maisha yako kayaharibu yule ulikutana naye wakati uko shule huko. Kakudanganya danganya, mkatengeneza mapenzi yenu mpaka sasa hivi kakuacha yeye kamuoa mwanamke mwingine. Mimi nina lengo zuri na wewe, sitaki kuharibu maisha yako, haki ya Mungu.
Sumaiya, Mtume anasema kwamba anikahu sunnati kama la ghabati sunnati falaysa minni. Ndoa ni mwenendo wangu, atakayekuwa ameoa au kuolewa yuko mwenendo wangu, kama asioa atakuwa yupo pamoja na yeye. Kwa hiyo kama yeye kaamua kuoa, basi jaribu kumuelewa. Na mimi huyu namfahamu vizuri. Maana huu chuo kasoma, ila hii dunia tu ndio imemwadaa. Kula vinibu, sigara, dunia tu ndio imemwadaa.
Oya, nini babu wewe mbona unakutoa boko mjinga nini wewe? Ah, sio kula haki la mula mimi naijua vizuri tu.
Kula haki lokana Mungu.
Unaelewa vizuri wewe. Unapolopoka lopoka hapa unakuwa unanikosea.
Sawa.
Sijakuitia hilo. Nimekwambia tuende tukamalize jambo moja mbili tatu. Unaongea masala mimi siko vizuri, siku la kinibu, siku la bangi na kuhusu nini? Unataka kuniharibia au?
Na ipikipiki upande mbwa, utaondoka kwa miguu.
Lengo tuyamalize.
Sio kuyamaliza. Unataka Hanifa kanikataa na huyu anikatae. Oya, nitamuoa dada yako acha upuuzi.
Sawa.
Sikia.
Kwa sasa hapa lengo kubwa ni kufanya ni kuyamaliza. Kama amekubali, basi mimi naamini kabisa huyu kumrekebisha kwake huwezi kutumia nguvu kubwa.
Da.
Sawa? Huwezi kuanzia alifu wala sijui inni, hapana, utaanzia kidogo mbele mbele kwenye walmusarati huko. Huu chuo kidogo amesoma, dunia ni mwadaa. Ni hivyo tu.
Unarudi au sio? Au mbona mwanangu unarudi kwa miguu kutoka hapa mpaka kwenu? Pikipiki ile pale ukipanda niite mbwa, haki ya Mungu nakwambia upande pikipiki ile pale. Sasa umesikia? Wewe nenda kwa upande wangu. Mimi mwenyewe nimeamua kuoa.
Na nakupenda kweli, nataka nikuoe. Umeelewa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Aya. Bwana kazi ianze.
Sawa.
Imetuada, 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 dunia imetuada, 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 dunia imetuada. Imekuwa tabu pasipo sababu, oh. Uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu, dunia imetugharimu walimwengu, tumeziendekeza starehe, tumejiandaje? Israeli, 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 tapokuja tatoa roho yako Israeli, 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 tapokuja tatoa roho